Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Maproma, mshikaji ambaye anajitahidi kila siku kukuletea vitu ambavyo hauwezi kukutana navyo sehemu nyingine. Mimi niko Mwanza sasa hivi na hapa Mwanza kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea. Ni Miss au sio?
Youth Vision.
Na huyu ni kati ya mwakilishi wao ambaye amefanya vizuri, na kwa tetesi tulizonazo ni kuwa unaenda kuiwakilisha ni kanda ya Ziwa au ni kwenye Miss Tanzania?
Yaani ipo hivi, Miss Mwanza haikufanyika, yani Lake Zone. Kwa hiyo Miss Tanzania wakaamua ni postpone kwenye mkoa mwingine ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo nikashiriki kupitia kanda ya kati, nikashinda, nikawa mshindi wa tatu. Kwa hiyo wamechukua washindi wa nne ambao wote tunaenda Miss Tanzania.
Kabisa. Vigezo nini walikuwa na consider kuwafanya mwe kwenye hiyo top 3 ambayo na wewe
Okay. Vigezo, umri kwanza, wanaangalia umri miaka 18 mpaka miaka 25. Wanaangalia urembo wa sura, wanaangalia akili kichwani na wanaangalia kujiamini pia.
Kitu kikubwa sana. Wewe kwenye hivyo unahisi kipi ambacho kilikupa kipaumbele mpaka kufikia hapo?
Na vyote, kwa sababu ukiwa na vyote ndio unaweza ukapata at least chance ya kuonekana. Ya majaji unaweza ukaona kitu hapo.
Napenda kukuuliza hili. Na ni ugumu gani unapitia kufanyia hii kazi yako ya umisi na umodo ukiwa huku haswa kanda ya Ziwa ama na kanda ya kati tofauti na waliopo Dar es Salaam na vitu kama
Unajua kanda ya Ziwa na kanda ya kati sponsors, yani watu wanaopenda urembo, wadau wa urembo ni wachache. Da ni watu wengi sana. Ukisema kwamba uitishe tukio la urembo hapa watu watajaa. Lakini si unaona hata mwitikio hapa kidogo ni mdogo. Hawaamini, sio kazi urembo, sijajua shida inakuwaje, sielewi hapo.
kabisa
Lakini watu ndo hawajitokezi sana.
kabisa. Nini kilikufanya wewe ukaamini kwamba mimi ni mrembo na naweza nika fight kwenye hili? Ni nini?
Najiamini. Yani kujiamini kwangu ndo kumenifanya nijitokeze, nionyeshe nilicho nacho, jamii imeona mpaka nilipofikia, nashukuru.
Role model wako alikuwa nani?
Ya Flaviana Matata.
Nini unakipenda kutoka kwake?
Ni she's responsible girl, yani ni mdada anajituma, akati tamaa, lakini bado anairudia jamii hata kama imepata hasahau jamii yake iliyomsupport toka nyuma, anairudia kwa kutoa vitu, pad na vitu vingi. Yeah.
Kufikia hapo ulipo, changamoto ipi kubwa ambayo ushakutana nayo, achana na masponsa na nini, ya kwako binafsi ikakukatisha tamaa?
Changamoto, actually sijapata changamoto nyingi, ila labda ni fedha, yani hela, kuwa nayo hela, maana urembo ni hela, yani kila kitu ni hela, kila kitu ni hela, unatakiwa uonekane mzuri muda wote, kwa pesa ni changamoto.
Mavazi.
Yeah. Makeup, yani uwe tu mrembo. Yeah.
Mtaani wanachukuliaje? Nini wanazungumza kuhusu wewe?
Actually mtaa wangu sio mbaya sana. Watu wana support kwa kweli. Siwezi kuwalaumu wala nini. Wana support.
Swali la kuzushi. Amewekwa hapa Diamond na Harmonize. Unaambiwa date na mmoja, yupo na
Sijawahi waza msanii mimi. Sipo interest.
Kwa nini? Nini ambacho hupendi?
Waimba muziki mimi sio vitu vyangu.
Wewe waigizaji, wakina Lei.
Hapana. Hapana. At least wacheza mpira.
Kwenye mpira ni mchezaji yupi anakuvutia ambaye unaweza kukade?
Labda nje ya nchi.
Ambaye ni
Kylian Mbappe na Neymar.
wewe, wakubwa tu hao. Au ni ndoto pia kama ikitokea kukutana naye.
Yeah. Yeah, naweza hapo naweza kadi.
Hivyo unaweza ukamapproach mwanaume?
Na siwezi.
Kwa nini?
I'm good, I'm beautiful. Kwa anaweza kaniona tu mwenyewe.
Kaelewa. Kwako na consider nini kwenye mapenzi? Pesa ama mwanaume mashine?
Hapana, siconsider chochote.
Yaani consider kwamba upendi au sijakuelewa.
Yaani hiyo mimi napenda upendo, yani anionyeshe upendo na kujali. Hicho tu ndo nataka hapo kati.
Hayo mapenzi si nini
Yeah, hivyo waachie wengine.
au sio? Nikuulize swali la mwisho niulize. Ni swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza ila amekuwa akikuuliza na akikuuliza na kuwa kwenye vibe ila ndio swali ambalo anapenda kukuuliza ni swali gani?
Labda ukihitaji pesa. Shilingi ngapi? Siseme, kwani hujui nahitaji shilingi ngapi? Sipendi hilo swali.
Sasa nataka useme wewe.
Wewe ni mwanaume, you're responsible kunipa chochote ninachokitaka. Kwani nikisema nataka 10,000, situmaini utanipa 10,000. Natumaini utanipa hata zaidi.
Aongeze ongeze. Au sio? Basi mimi nikushukuru sana. Waambie mashabiki zako wanakupataje kwenye Instagram?
Instagram natumia Betha 600 600, lakini pia wanaendelea kufollow Miss Tanzania Organization page yao, pia tunapostiwa kila siku.
Waendelee kuni like picha zangu, waendelee kunisupport mpaka safari yangu inapoenda kuisha mwezi wa 7 tarehe 6 kuweza kwa finali.
Unakumbuka alishia kutoka Mwanza kama unakumbuka?
Yeah, Sylvia Sebastian.
Ehe, na kipindi hicho pia nilikuwepo. Ulitegemea kitu kama hicho kutokea?
Yeah, kwa sababu she's confident, anajua nini anafanya.
Simuoni shida nini?
Sio muuni yule dada. Kwanza ni mwanafunzi, mtoto wa watu, yupo chuo saa hizi. Angekuwa muuni simngemuona kwenye social media ana trend.
Unahisi kuwa anaifanyia haki kile alichokishinda?
Yeah, anafanyia haki kwa sababu yuko kimasomo lakini bado beauty hajaiacha. Yeah.
Kwa hiyo kumbe unaweza kawa mrembo na usitake hiyo.
Hamna, walazimishi hizo skendo, hapana. Alafu beauty ni heshima. Kwa hiyo ukileta skendo ni shida.
Yupi ambaye aliharibu kwenye swala lenu la umisi ambao unasema huyu alituchafua huyu?
Hamna mtu ameharibu, kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Hamna mtu ameharibu. Yeye anachokiona ni kizuri kwake anafanya.
Au sio? Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Nadhani tumemaliza naye, kikubwa support kile anachokifanya. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.